Hiki ni kinyumba cha kobe. Ni kobe lakini hiko kitu cha juu kitazame vizuri mwenzangu. Kwa nini nimekileta? Watu wengine huwa mnaniuliza, ulishawahi ona kweli, ulishawahi pata pesa ukarudi nyuma? Hicho kitu kinauma sana. Yaani mtu mwenye alishawahi pata pesa karudi nyuma, yaani ukimtazama hali yake kuna anavyofanana. Sasa ulipata pesa zikakuisha, pesa zikakukimbia, lakini kukimbia kwa pesa huko ujue kulitokana na marafiki, watu wa nje, kwa sababu hakuna mtu anayependa kuona mtu ana mafanikio. Kila mtu anapenda kuona uko chini ya miguu yake. Sasa ulipata pesa zikakukimbia, maadui, kuepuka maadui, hiki kinyumba cha kobe unanitolea kidogo, unajiganga. Kuna mtu alisema sasa unatupea dawa za kuoga, unatutoa dawa za kujisafisha, lakini tutajikingaje? Una pesa, pesa utaki ziishe kwa kweli. Ukae kwenye laini moja, ukae kwenye laini moja, sio kupata pesa miezi mitatu, yani ukawa maskini, watu wakaanza kukuchekelea. Kifo cha una viwanja una magari, kifo cha kuongeza vingine wewe vinaisha. Kweli unaona ni kusonga mbele au ni kufirizika? Haya, nitolee kidogo hivi. Unaona vyenye nimeshakifanya nini? Nimeshakikatakata kadogo hivi, unachoma, unajichanja. Lakini ukiwa unajichanja, ujichanja hapa hapa, wanachanjaga za bahati, kupewa mafanikio. Sasa hizi hawazikati katikati ya mikono. Katikati ya mikono wanakata kupokea pesa bila kuishiwa. Hiyo dawa nitakuja niwaletee. Unanielewa vizuri? Sasa hii, unanielewa? Wanaikata huku. Hebu niwaoneshe. Wema ndicho kizuri changu. Mimi nakuonesha mpaka action ndiyo muhimu. Hapa hapa unakata hapa mara nne, unakata hapa mara nne, unakata hapa mara nne, unajichanja. Useme mashida yakae nyuma yangu, yasiende mbele yao, kwa sababu yakienda mbele huko ndio kufirizika. Yakae nyuma yako. Hichi kijitu cha kobe kitazame vizuri mwenzangu, hichi hapa. Mkaeni salama.